Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Aidarus Muhammad na hii ni simulizi fupi ambayo ikizungumzia mama mmoja aliyekuwa bonge sana na mwenye sura ya kutisha ambaye alikuwa akiuza supu katika soko la kijiji chao kinachoitwa Kitomeni. Mama huyo bonge mwenye sura ya kutisha alikuwa akiitwa Mama P. Alikuwa na sifa kadhaa katika kijiji, maana yeye ndo mama pekee muuza supu aliyekuwa akiuza supu yenye ujazo mwingi na supu yenye nofu kubwa na nyama kubwa, lakini pia alikuwa ana sifa ya kuuza supu kwa bei che, yaani hata ukiwa na jero ama buku unakula supu yenye nyama mpaka unashiba. Hiyo iliweza kufanya hata maskini fukara walikuwa wakiweza kunywa supu ya Mama P ama Mama Bonge katika soko hilo. Lakini pia Mama P alikuwa na sifa moja ya kutokuongea na wenzake ama wafanya biashara wenzake. Lakini Mama P alikuwa akiongea na wateja wake tu na kutokuongea maneno mengi, ni zaidi ya kupokea hela na kumuuliza je, unataka nini, na kumtilia kile kitu na kumhudumia. Lakini Mama P alikuwa akiwafokea watoto walipocheza mpira pale mbele ya biashara yake, wakiwa wakicheza mpira na mpira ule ukiruka karibu na supu yake, alikuwa akiushika na kuanza kuwasema sana wale watoto. Wafanya biashara wengine ama mama ntilie wauza supu wengine walikuwa wakikaa na kujiuliza, hivi kwa nini mama yule anauza supu bei rahisi na supu yake inapendwa na kuisha mara kwa mara, na achukue hata masaa kadhaa huwa ashamaliza supu. Na vitu sasa hivi vimepanda bei, lakini yule vitu vyake ni vile vile, nyama hilo bonge la nyama. Mama mmoja alidakia na kusema, hebu acheni kufuatilia maisha ya watu, acheni kufuatilia biashara ya watu, mjue anatengeneza supu tamu kiasi gani. Wewe ukipenda siku ajaribu kunywa. Kwa nini tusizungumzie kuhusu kupotea kwa watoto siku ya Jumapili? Wale wanakijiji wote na wafanya biashara wakasema ndio kweli, kila Jumapili tunaona watoto wetu wakipotea na tujue wakielekea wapi. Mazungumzo yaliendelea zaidi ya dakika 7 ama 10 mpaka nusu saa, walikuwa wakizungumzia kupoteaje kwa watoto katika siku ya Jumapili. Upande wa pili tunaletewa katika binti moja aitwaye Samaa. Binti huyo alikuwa akiishi na bibi yake kwa sababu wazazi wake wote walikuwa wamefariki. Bibi yake Samaa alimpenda sana na kumdekeza sana mjukuu wake kwa sababu alikuwa ndo mjukuu pekee aliyekuwa naye na watoto wake walikuwa washafariki yule bibi. Samaa alikuwa mtoto mchangamfu na anayependwa sana katika kijiji, akiwa akienda sokoni na kuongea na mama kadhaa, lakini alikuwa akifika kwa Mama P, Mama P hamjibu jibu lolote zaidi ya kumuuliza unataka supu? Ukisema hutaki supu hakuongeleshi tena mama yule. Samaa alikuwa ni binti mwenye umri wa miaka 8 na siku moja alikuwa akicheza na watoto mpira katika ile soko la karibu ya Mama P. Kwa bahati mbaya Samaa alipiga mpira na kuelekea kwa Mama P. Mama P akachukua ule mpira na kuanza kumfokea sana yule Samaa pamoja na watoto wengine. Hiyo ilimfanya Samaa akae ajifikirie, kwa nini huyu mama Bonge ama Mama P ana roho mbaya kiasi hivi? Hiyo ilimpa sana mawazo yule binti Samaa na kutaka kujua undani wa Mama P. Lakini Mama P ilikuwa ikifika kila baada ya kumaliza supu yake huchukua vyombo vyake na kupotea na kutoonekana tena katika kile kijiji mpaka siku inayofuata ama muda wake kufanya biashara. Hiyo ilikuwa ni kawaida yake. Sasa Samaa alikuwa na tamanio la kujua, je, yule bibi anaishi wapi? Je, yule mama anaishi wapi, Mbonge ama Mama P? Samaa ikabidi apange siku na kuanza kumfuatilia yule Mama P. Alipokuwa akimfuatilia Mama P baada ya kutoka kumaliza biashara yake, akagundua kwa Mama P akiwa anaelekea katika msitu mkubwa ambao ulisadikika ni msitu wa ajabu.
Samaa akawa anajifikiria akikumbuka zile stori za wanakijiji pamoja na bibi yake akimwambia kuwa katika msitu huo kuna vitu vya ajabu, na pia inasadikika kuwa kuna nafsi za wanakijiji waliofariki huwa wakikutana kufanya kikao na kujadiliana vitu vyao. Samaa hakukata tamaa kwa sababu alikuwa akitaka kujua, je, Mama P anaelekea kufanya nini katika ule msitu. Samaa alikuwa akinyata na kunyata ili Mama P asimsikie, lakini Mama P alistukia mchezo na kujua kama anafuatiliwa, akaongeza kasi huku akigeuka nyuma. Kwa bahati nzuri, Samaa alikuwa amejificha sehemu na Mama P hakumuona. Mama P alizidi kutembea, alizidi kutembea na Samaa alizidi kumfuata kwa kutembea na vidole ili asisikike. Mama P aliongeza spidi na Samaa alizidi kuongeza spidi. Lakini Samaa alistuka sana kuwa zile stori ni za kweli. Alikutana na vibibi vinne vilikuwa vikizunguka na kumsubiri Mama P kujadiliana. Yule Samaa akajificha katika mti wa mwembe huku akichungulia vile vibibi vikiwa vimezunguka mti wa mbuyu wakimsubiria Mama P, na Mama P alivyofika walikuwa wakijadili watafanyaje ni waweze kuuza supu yao na wagawana hela nyingi. Bibi mmoja akatokea akasema, inabidi tuue watoto wengi ili tuweze kuboresha supu yetu iwe nyingi, tupate hela zaidi. Samaa alishtuka kusikia hivyo, huo ujua kwamba watoto wanaopotea wanauawa huwa Mama P anahusika, na ile supu wanaokunywa ni supu ya viungo vya watoto wanaopotea katika kijiji chao. Samaa alipoangalia juu ule mti wa mbuyu alianza kuona nguo za watoto wote waliopotea. Vile vibibi vinne pamoja na Mama P walikuwa wakizidi kujadili kuhusu kukamata watoto Jumapili inayokuja ili waweze kuuza supu yao wiki. Kwa bahati mbaya, Samaa alikanyaga jani ambalo lilokauka na kupiga makelele kuwafanya kikao cha wale wachawi walikuwa pamoja na Mama P bonge lenye kutisha kugeuka na kumwangalia Samaa. Samaa aliangalia vile vibibi huku akiwa na hofu. Vile vibibi vikawa vinamsogelea Samaa, kisha Samaa akapiga hatua mbili na kugeuka na kukimbia moja kwa moja hadi kijijini kwao. Wale wazee ama wachawi walikuwa wakimpata Samaa, mwishowe Samaa alifanikiwa kutoka mpaka kufika katika kiwanja kikubwa cha kijiji chao. Wale mama Bonge pamoja na mama na pamoja na vibibi wenzake walikuwa na hofu huku wakikaa na kulandalanda na kujiuliza, yule mtoto ashatuona, itakuwaje? Walizidi kujiuliza sana, ambapo tukileta upande Samaa amefika kijijini, alienda moja kwa moja kwa wanakijiji na kuanza kuwasimulia huku akiwa akitoka jasho. Aliwasimulia kila kitu. Wanakijiji wakamuuliza, je, Samaa unaongea ni kweli? Na kwa nini ulienda katika ule msitu? Na unajua ule msitu ni wa ajabu. Samaa aliwaelezea kila kitu, lakini ile taarifa ilifika moja kwa moja katika mfalme wa kijiji kile ama chifu wa kijiji kile. Chifu akamwita yule binti Samaa na kumuuliza kwa makini, je, unachosema ni kweli? Samaa akamwambia, ndiyo mfalme, ninachosema ni kweli na nimeshuhudia kwa macho yangu vibibi vinne pamoja na mama Bonge aliyekuwa akiuza supu katika soko letu la kijiji, na ambapo nilisikia maongezi yao kuwa ile supu ni ya watoto wanaopotea, na nilijishuhudia mwenyewe kuona nguo za watoto waliopotea zikiwa zimetandikwa au zimetundikwa kwenye matawi ya mti wa mbuyu. Bila kusita, mfalme akamwambia Samaa, inabidi uongozane na hawa walinzi wangu ama askari wangu uwapeleke mpaka walipo hivyo vibibi pamoja na mama Bonge. Samaa bila kusita akaongozana na wale maskari na kuelekea msituni, na kweli aliwapeleka mpaka katika ule mbuyu na akawakuta vile vibibi vinne pamoja na mama Bonge wakiwa wamekaa na kujadili. Wale maskari wakawakamata na kuwafunga kamba na kuwapeleka moja kwa moja kwa mfalme. Mfalme aliwaweka katika ukumbi ama sehemu ambapo wakitolea adhabu kwa wale wanakijiji waliotenda maovu. Mfalme alimuuliza Mama Bonge, kwa nini unafanya hivi? Mama Bonge hakujibu chochote na alizidi kukaa kimya. Mfalme aliwaamuru maaskari wake wachape sana Mama Bonge na wale vibibi.
Lakini huku wanakijiji walikuwa wakilia wakilia, kwa sababu walijua kuwa walikuwa wakinywa supu ya watoto wao waliopotea, huku wazazi wa watoto wale wakizidi kulia kulia kwa machungu. Hiyo ilimfanya mfalme azidi kuchukia. Mfalme alizidi kuwachapa sana, lakini wanakijiji hawakuridhika. Mfalme akawaambia wanakijiji sana kwa kuwapoteza binti zenu na vijana wenu, lakini ningeweza kuwaamuru kuwa muwapige mawe hawa wazee mpaka wafe. Wanakijiji kwa roho zao hawakusita, wakachukua mawe na kuwapiga sana. Vile vibibi mama bonge alipigwa sana, huku akilia kwa makelele, "Tusameni, tusameni," lakini hamna mwana kijiji aliyemsikiliza. Walipigwa sana, mwisho wote wakafariki. Mwana nani, mfalme alimuita Samaa na kumpongeza sana kwa ushujaa aliofanya kuokoa kijiji chao na kuokoa vijana wengine na mabinti wengine kutopotea. Na hiyo ilifanya wauza supu wamantilie walifurahi sana kwa biashara zao zitaenda. Na huyo binti Samaa alikuwa ndo pekee ama binti mwenye umri mdogo aliyesaidia kijiji hicho, na hiyo ilimfanya Samaa apendwe zaidi katika kijiji hicho. Pongezi zote kwa binti Samaa kwa kuokoa kijiji chao. Na hii ndio mwisho ya simulizi yetu fupi ya Mama P, muuza supu ya viungo vya watoto ya wanakijiji Kitumilo. Usisahau kusubscribe channel yangu na kucomment na kushare. Nawapenda sana, kwa heri.